E bwana, ujambo mtu wangu popote ulipo, mimi natumai umeshinda vyema kabisa. Nami pia sina budi kumpatia Mwenyezi Mola shukurani kwa kuwa tumeweza kupatana tena katika pirika pirika zetu za hapa na pale. E bwana, kama kawaida mimi na present show ya Darubini Mombasani. Jina langu naitwa Thabu mwana wa Wilson, ama ukipenda kwa jina la kitaa wananiita Brown G. E bwana, siku yetu ya leo Darubini yetu Mombasani imeweza kumwangazia mwanadada mwanamuziki wa kike kutoka Kenya, kaunti ya Mombasa, na sio mwingine bali ni Nyota Ndogo. E bwana, kumbuka kwamba Nyota Ndogo ni mwanamuziki anayefanya vyema kabisa katika shughuli zake. Pia vile vile Nyota Ndogo nyimbo zake nyingi watu wamezipenda kwa ajili ya utunzi wake na mashairi yake mazuri na sauti yake nyororo ilifanya ikavutia watu wengi zaidi. Tukiachana na hayo, tuliwahi kuingia katika ukurasa wake wa Instagram tukaona kwamba pale ameposti kuna kampuni ambayo inajiita Nyota Ndogo. Kampuni hiyo inaendesha bidhaa zake kutumia jina la Nyota Ndogo bila yeye mwenyewe kujua. Basi Nyota Ndogo hakusita, alisema aliwahi kuipiga screenshot, lakini aliogopa kuiposti kwa watu maana alikuwa na kama wasiwasi. Licha na hayo, Nyota Ndogo aliamua kuiweka wazi katika ukurasa wake wa Instagram. Akasema hahitaji kuonea huruma, bali anachohitaji ni maoni kutoka kwa watu. Aha, basi mambo alizidi kunoga. Kuna wengine walianza kucomment na kusema hastahili kulalamika wala hastahili kuishtaki kampuni hiyo kwa sababu jina la Nyota Ndogo ni jina la kawaida, na Nyota Ndogo haje jina lake bado lije kwako registered. Kama kweli yeye anakwako na haki, basi ingelikuwa jina lake limekuwako registered, alingeweza kutumika na mtu mwingine yoyote. Lakini kando na hayo, pia kuna baadhi ya wengine waliwahi kucomment na kusema ya kwamba hakuna mwanamuziki yoyote anayejulikana Kenya au Mombasa isipokuwako Nyota Ndogo pekee, na kama yuko basi ajitokeze. E bwana, hatukuweza kujua mbeleni kuliendelea nini ama kulitokea nini, sababu tuliwahi kumpigia Nyota Ndogo simu lakini hatukupatana naye kuelewana naye vizuri, sababu Nyota Ndogo alitujibu ya kwamba hilo nambari mlionipigia simu ni nambari yangu special ya biashara yangu ya hoteli. Alafu baada ya hapo Nyota Ndogo alikata simu, hakuweza kujua pengine anaongea na kina nani. Lakini ilikuwa ni kilio kutoka kwa wanadarubini Mombasani. Ilikuwa tunataka kufahamu zaidi ni vipi kuhusu kesi yake inayoendelea hivi kwa sasa. Tukiachana na hayo basi, Nyota Ndogo mavazi yake anayovaa anapokuwa kwenye mziki ni tofauti na mavazi ya nyumbani. Anapokuwa nyumbani anajiheshimu na anavaa mavazi tofauti ya kujistiri, aina ya buibui na kujitanda mtandio. Kando na hayo, hivi sasa Nyota Ndogo amefungua bonga moja la hoteli la kifahari katika barabara ya kuelekea Nairobi, maeneo ya Voi. Jina langu naitwa Thabu mwana wa Wilson. Usikose kufuatilia kipindi chako cha DRM Darubini Mombasani.
E bwana, shukran sana kwa wote walioweza kutupatia support katika kipindi chetu cha Darubini Mombasani. Behind the camera, Salo the best. Usikose kusubscribe, kulike na kushare na kucomment upate burudani zaidi kupitia channel yako ya Brown Online TV. Kuza kipaji, usikubali kende na maji.